Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku ambayo umeifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia, e Bwana. Katika siku hii, Mungu mwaminifu, mimina furaha yako ya kweli katika mioyo yetu, mimina tumaini la kudumu katika mioyo yetu, ili e Bwana, katika siku hii furaha iliyo kamilifu ionekane ndani ya mioyo yetu. Ninakubariki e Bwana kwa ajili ya kila roho iliyofika katika ibada hii takatifu. Nami nakuomba na kukusihi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na tena Jehova Mungu ishie milele, ninasimama kinyume na kila upinzani wa yule mwovu adui. Ninasimama kinyume na kila majeshi ya mapepo wabaya kwa damu ya Yesu Kristo, yaliyosimama kwenye anga, yaliyosimama ardhini, yaliyosimama njiani, e Bwana, kuharibu na kuzuia kusudi lako, ninasimama kinyume navyo, ninaviharibu na kuvisambaratisha, bali Jehova Adonai, kusudi lako likapate kusimama, wingu na nguvu zako zikapate kutufunika. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwepo hapa na mafundisho ya neno la Mungu tangu siku ya Jumatatu. Ninamshukuru sana Mungu kwa namna na jinsi ambavyo ametuongoza. Tulikuwa na somo linalosema kwa nini sadaka na mambo mengi ya Wakristo hayawazalii matunda kwa wingi. Kwa nini sadaka na mambo mengi ya Wakristo hayawazalii matunda kwa wingi? Biblia inasema hivyo Baba hutukuzwa kwa vile mzaavyo sana. Hivyo Baba hutukuzwa kwa vile mzaavyo sana. Kwa hiyo tukaona kusudi la Mungu na mpango wa Mungu ni kuona wana wa Mungu wanamzalia matunda kwa wingi. Muulize jirani yako, na tatizo gani? Aseme tu ana tatizo gani? Tuko hapa, Mungu yuko hapa. Na mimi saa hii nikimwambia Mungu anakuondolea hilo tatizo. Akwambie, muulize tena, una tatizo gani? Acha kubungabunga kwa Bwana. Yaani uko hapo unashangaa kama hujielewi. Halo? Nataka nikupe somo hili linalosema nguvu ya sadaka ya Pasaka. Nguvu ya sadaka ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Wewe na jirani yako mnisikilize vizuri. Changamoto kubwa tulio nayo sasa ni mazoea. Hii ndiyo changamoto kubwa tulio nayo sasa. Na changamoto hii imeligubika kanisa, imewafunga Wakristo na imeua Ukristo, imeua uchaji wa watu kwa Mungu, imeua imani za watu kwa Mungu. Changamoto hii inayoitwa mazoea. Hebu muulize kwanza jirani yako, leo umekuja kufanya nini? Leo umekuja kufanya nini? Anakwambiaje? Mwingine amenyamaza, mwingine anasema kusali, mwingine anasemaje? Kusikiliza kwaya. Mwingine anasemaje? Mazoea. Hii ni changamoto kubwa ambayo imewafunika Wakristo wengi. Yaani kiasi kwamba wamezoelea mambo ya Mungu, wamemzoea Mungu, Wamezoea vitu na taratibu ambazo Mungu ameziweka. Ndani yao hakuna uchaji. Kila jambo la Mungu wanalitazama kawaida. Anakuja ibadani, anakuja kawaida. Anatoa sadaka, anatoa kawaida. Anakuja kuadhimisha juu ya ufufuko wa Yesu, anakuja kuadhimisha kawaida, maana ni kawaida yake. Leo ana miaka mingi, amesherehekea Pasaka nyingi, imeshakuwa kawaida. Na ndani ya moyo wa mtu kunapokuwa na kawaida, imani inaondoka, uchaji unaondoka, kutaka matokeo kunaondoka, kwa sababu anakuwa na matokeo yake. Na moja ya kitu ambacho Mungu anakikataa ni roho ya mazoea. Roho ya mazoea. Kwa sababu ukimzoea Mungu hauwezi kumheshimu. Na ndio maana kiwango chako cha kumheshimu Mungu kinakufa kwa sababu umeshamzoea Mungu. Moja ya roho inayowaangusha Wakristo, moja ya roho inayolitesa kanisa, inayowatesa wana wa Mungu ni kuzoea, kuzoelea jambo. Jumapili nitaenda kanisani, nitasali na kutoka. Nitaenda kanisani, nitatoa sadaka, nitatoka. Hiyo roho ni mbaya, inaua, tena inaua kimya kimya, kwa sababu namba na idadi ya Wakristo inakuwa kubwa kama kawaida, lakini kiwango cha Mungu kujifunua na kujidhihirisha katikati ya kanisa kinakuwa kidogo. Haleluya, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walio na Biblia, tafakari yetu Jumapili ya leo inatoka kitabu cha Kutoka sura ya 12. Tutaanza na mstari wa kwanza mpaka mahali tutakapokomea. Amen. Sura ya 12 tutaanza na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 14. Tunaweza tusisome yote, tutakuwa tunasoma kwa kuluka, lakini natamani nikusomee baadhi ya mstari. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, waambieni siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu na kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamuweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Wao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba. Watakula nyama yake usiku ule. Watakula nyama yake usiku ule. Twende mstari wa 10.
Twende mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Ibada yoyote ile ndani yake imebeba sadaka. Ibada yoyote ile ndani yake imebeba sadaka. Haiko ibada isiyokuwa na sadaka ndani yake. Na huu ni mfumo na utaratibu ambao Mungu mwenyewe aliuanzisha. Baada ya Mungu kuuanzisha, hata shetani naye akaiga. Na ndio maana hata yeye anadai sadaka, na watu walioko huko wanatoa sadaka. Tena ukiangalia utoaji wao wa sadaka ni tofauti na utoaji wetu wa sadaka kwa Mungu aliye hai. Viwango vya utoaji wao wa sadaka ni vikubwa kuliko viwango vya utoaji wetu wa sadaka kwa Mungu. Na hii ni kwa nini? Sababu mojawapo ni kwa sababu sisi tumemzoelea sana Mungu wetu, na tunaona maagizo yake kwetu ni ya kawaida, ni ya kawaida. Yaani inaposemwa juu ya Pasaka au sadaka ya Pasaka inakuwa ni ya kawaida sana ndani ya mioyo ya watu, ndani ya Wakristo wengi. Hayana matarajio yoyote. Na ndio maana ukimuuliza jirani yako, kwa nini unamwabudu Mungu, hana majibu sahihi. Kwa nini unatoa sadaka kwa Mungu, hana majibu sahihi. Kwa nini? Hana malengo. Yaani hana lengo kwamba namwendea Mungu na ninang'ang'ana na Mungu mpaka jambo hili litokee. Natoa sadaka hii kwa malengo haya. Unisikilize. Kila jambo ambalo Mungu aliliweka, aliliweka kwa malengo yake na lina kazi yake. Hakuna kitu ambacho Mungu alikiweka kisiwe na kusudi lake. Kwa sababu ya mazoea, vitu vya Mungu vinatumika bila malengo. Yaani hakuna malengo. Hebu muulize jirani yako, lengo lako leo kubwa ni nini la kuwepo hapa? Kwa nini upo hapa? Kwa hiyo jambo lolote lile, sadaka hii ndani yake ilikuwa na lengo. Nachotamani kukwambia, unapofanya kitu kwa Mungu, fanya kwa malengo. Fanya kwa kukusudia lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ulione. Kama ni sadaka ya Pasaka, toa shukurani ya Pasaka kwa kutarajia kwamba kazi ile ile ambayo Pasaka ilipotolewa, kazi ile ile, jambo lile lile litokee kwenye maisha yangu. Kama unaenda na toleo la zaka, nenda kwa malengo kwamba kwa zaka hii, kwa zaka hii, kwa kweli yale ambayo lengo ambalo Mungu alikuwa ameliweka litokee. Kama ni kwa maombi, nenda kwa lengo. Mungu uliweka utaratibu. Niombe kwa ajili ya ndoa, tuombe kwa ajili ya watoto, tuombe kwa ajili ya biashara, na kwa malengo hayo hayo na makusudi hayo hayo, ninakuja leo na jambo hili. Sadaka yako imelenga nini?
Sikukuu yako imelenga nini? Haina lengo. Ukristo wako umelenga nini? Inawezekana Ukristo wako umelenga kulitaabisha kanisa la Mungu. Inawezekana Ukristo wako umelenga kuharibu vikundi vya uimbaji. Inawezekana Ukristo wako umelenga kuharibu kazi ya Mungu. Kwa nini? Umeshazoea. Waambie, kwa nini shetani alianguka? Mazoea hayo ndiyo yaliyomwangusha adui shetani. Kabla hajaanguka, anamjua Mungu jinsi alivyo, ameshamzoea rafiki. Ukizoeana sana na mtu, hata viwango vya heshima vinapungua. Kwa kuwa watu wameshamzoea sana Mungu, hata viwango vya kumheshimu Mungu vinapungua. Yaani sawa na wewe ukinizoea mimi, kama hatujazoeana hapa, unaweza kuwa unaniheshimu sana, nikae hapa miezi miwili, ho, nimeshakuwa rafiki, nakuja kugonga na mimi pastor, nimeshakuwa. Kwa hiyo vile viwango vya heshima, wakati mwingine utakuja kwangu bila nimekuja tu kukuona Bwana, unaniletea na umbea wako. Kwa nini? Umeshanizoea. Halo, unasherehekea Pasaka hujaokoka, ni mpagani. Unasherehekea Pasaka ni mzinzi, ni mshirikina. Unasherehekea Pasaka ni msengenyaji, ni msingiziaji. Maana ya Pasaka haipo kwako, sio kula. Unajua nini walichokula? Wao wanakula vitamu vitamu, ndio maana mnaugua. Wenzenu walikula vitu vichungu, soma Biblia, vichachu ambavyo mdomo hautamani kabisa kula. Hasa wewe Pasaka ndo unajimaliza. Chakula cha kila rangi, pilau ya kila rangi, na hizo rangi zinazoingia tumboni zitawaua. We wali ni kwa kawaida ni mweupe, kwa nini utake kuubadilisha uwe na rangi ya kijivu? Kwa nini utake kuubadilisha uwe na rangi ya njano? Hadi kama nashangaa tu. Unajua dunia inatupelekesha. Nataka nikupe makundi ambayo yalikuwa ndani ya taifa la Misri ya wana wa Israeli. Tunaielewa stori ya wana wa Israeli kwamba walikaa utumwani, na jambo kubwa lililowapeleka utumwani ni njaa, chakula. Na jambo kubwa ambalo linawapeleka watu utumwani ni njaa, ni chakula. Na watu wengi sana wanaanguka kwenye utumwa kwa sababu ya njaa na chakula. Na ndio maana tunawahimiza pamoja na kumwabudu Mungu, lazima mfanye kazi, jipatie na ule chakula cha kwako. Usipokula chakula chako, uko kwenye hatari ya kuwa mtumwa wa dhambi. Utaambiwa fanya hili kwa sababu una njaa, utafanya. Esau alifanyaje? Aliachilia baraka zake kwa sababu ya njaa. Na wana wa Israeli wanakaa utumwani kwa sababu ya njaa. Wanakaa miaka 430 utumwani. Hapo ndipo ambapo Mungu anakumbuka agano. Hakuna mtu miongoni mwetu ambaye anaweza akaishi sasa miaka 430 kwa miili hii tulio nayo, hayupo. Pasaka hii ya Pasaka na maadhimisho haya ya Pasaka yaende akaiponye na kuikomboa ndoa yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Bwana alivyoenda kuliokoa taifa lake, kama Bwana alivyoenda kuliokoa kusudi lake, na ndivyo Bwana kupitia ibada hii akaokoe kila kilichoharibika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kwa hiyo ndani ya taifa la Israeli kunakuwa na makundi ya watu waliokata tamaa kupata uhuru wao. Miaka 430 sio kidogo, sio kidogo. Kwa hiyo ndani yake kuna watu wameshakata tamaa kabisa.
Na inawezekana wewe uko hapa unanisikiliza mchana wa leo, nakwambia inawezekana umekatia tamaa jambo hilo. Bwana amekuona mchana wa leo. Bwana amekuona mchana wa leo, na ndio maana amenipa kulisema neno hili. Kwa hiyo kuna watu wamekata tamaa, yaani hawafikirii kwamba watakuja kupata uhuru, hawafikirii kama wewe usivyoweza kufikiria kwamba jambo jema linaweza likatokea kwako, kama wewe ambavyo hauwezi kufikiria kwamba kuna siku takuwa tajiri, kuna wakati takuwa tajiri, maana umefungwa, hauna uhuru wowote ule. Uhuru ulionao ni kunyoosha tu mkono, kukunja mkono. Wakati mwingine hata huo uhuru hauna wa kunyoosha na kukunja mkono, na ndani yako tumaini limepotea kabisa. Hilo ni kundi la kwanza, lakini kulikuwa na kundi la pili, watu waliopoteza utayari wa kuanza safari. Yaani piga ua kwanza, ukiwaambia habari ya wokovu au habari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi, wanakushangaa kama wao wanavyonishangaa kwamba kweli mchungaji, ipo siku na mimi nitakuwa na kazi, ipo siku na mimi nitakuja kuoa, ipo siku na mimi nitakuja kuolewa, ipo siku na mimi nitakuja kuwa tajiri. Ndani yao hakuna utayari. Na mko hapa mmeshahudhuria masemina mengi ya ujasiriamali, mnaenda tu mnarudi, mnajigamba semina ilikuwa nzuri kwa kweli, mkufunzi amefundisha vizuri, lakini ndani ya mioyo yenu hauko utayari wa kufanya hayo mambo mliojifunza, hauko utayari wa kuanza safari ya ujasiriamali. Kwa nini? Mmeshakata tamaa, yaani mko tayari kufia hapo, mko tayari kwamba kwa kweli sio dhambi, na mnajihalalisha. We kama wazazi wenyewe, mzee mwenyewe maskini, babu mzaa, naona afadhali ya mzee, lakini baba hata nyumba tu yenyewe hakuwa nayo. Sasa hivi tajiri kidogo, baba sasa hivi ana kajumba kabati nafuu ka vyumba viwili. Yaani mnafundishwa mafundisho na mafundisho ya ujasiriamali, watu mliokaa hapo hapo, yani hautikisiki. Unaenda unajifunza, unarudi uko pale pale. Kwa nini? Kulikuwa na watu ambao hawakuwa na utayari, na kuna watu ambao ndani ya mioyo yao hawako tayari. Haijalishi neno la Mungu litahubiriwa na kuhubiriwa, haijalishi wataombewa na kuombewa, lakini hawako tayari kuianza safari ya ndoto zao, hawako tayari kuianza safari ya mafanikio yao, hawako tayari kuianza safari ya uhuru wao, hawako tayari kuianza safari ya wokovu wao. Kimbia kweli, na mimi natamani kuhubiri na kufundisha zaidi, lakini kulikuwa na watu ambao hawaamini neno la Mungu. Hilo kundi la tatu. Lakini kulikuwa na watu ambao hawana haraka ya jambo lolote lile, watu wasioamini. Mpaka saa hii hapo nasema huyu anapiga kelele tu hapa, hawaamini. Yaani hata malaika ashuke hapa hawaamini. Wanasema maigizo tu haya, mbwembwe tu hizi, mbwembwe tu semina, hawaamini, mbwembwe tu hizi. Wewe, sisi Igunga tunaijua, endeleeni kuijua, lakini madamu Bwana ametupa kuianza safari, haitakuwa kama ambavyo mnaijua. Endeleeni kutufahamu fahamu tu kwamba hawa ndio wachungaji wa Moraviani, lakini hatutakuwa kama mnavyotujua. Maana ndani yetu Bwana ameshatuambia ya kwamba tunatakiwa kuianza safari, tutoke mahali ambapo tulikuwa tumekaa, twende mahali ambapo tulitakiwa kuwa. Haijalishi tumechelewa namna gani, lakini Bwana anatupa nguvu. Tutapaa kwa mabawa, tutaenda kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Endeleeni kutujua.
Endeleeni kutuzungumza, endeleeni kutuhubiri, tuhubirini mabaya, lakini yuko Bwana ambaye yeye mwenyewe aliyetufia msalabani anasema, oh, uko ukurasa mpya kwa ajili ya kanisa la Bwana, uko ukurasa mpya kwa ajili ya huduma ya Bwana, uko ukurasa mpya kwa ajili ya kwaya. Tujueni tu, tujueni tu, tujueni tu, tuhubirini mnavyotaka, lakini yuko Bwana ambaye ni tumaini letu kwetu. Hawaamini sadaka, wanakula sadaka. Acha kuamini. Hawa watu walikuwemo ndani ya taifa la Israeli. Ukiwaambia habari ya kwenda Kanaani wanashangaa, wapi? Mbona matatizo? Ndivyo, hawaamini kabisa neno la Mungu. Yaani kuna watu wanahubiriwa hapa mahubiri ya kila rangi, unajua ya kila rangi. Unajua mnawatendesha dhambi, mnatutendesha dhambi sisi wahubiri. Yaani nafika mahali mahubiri yanabuniwa. Ushawahi kujua kubuniwa? Ili kukufanya tu wewe uamini. Watu wanatengeneza vimiujiza. Njoo useme hapa, njoo useme hapa. Anakuja anasema, wewe lengo nini? Kukufanya tu wewe uamini. Mwambie jirani yako, hebu acha kutokuamini. Amini neno la Mungu. Halo. Umeshawahi kuipima hiyo safari ilivyokuwa ngumu? Na ndio maana kanisa linakuwa gumu kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu wa aina hiyo. Unakutana wabishi kanisani wamo, unakutana watu wameshakata tamaa. Yaani unamtia moyo na kumtia moyo, wapi? Ameshakata tamaa kabisa. Yaani yeye, na unakutana watu hawana haraka. Yaani hawana haraka. Yaani kila kitu kwao hawana haraka. Yaani hawana, mtu ambaye hana mahali pa kwenda hana haraka. Ukikutana na mtu kwenye maisha yako hana haraka ya maisha, mwache. Hana mahali pa kwenda huyo, atakupotezea muda. Wewe ambaye una mahali pa kwenda, kimbia. Yaani usifuate mkumbo. Waajiriwa wenzako wakitoka wanaenda bar, wanaenda kunywa soda, juisi, bia. Usiwafuate, hawana mahali pa kwenda. Wewe ukitoka kazini, madamu unajua kuna mahali pa kwenda, kuna mahali unatakiwa kwenda, nenda katimiza lile litakalokusukuma uende mahali unatakiwa kwenda.
Amen.
Halo, halo, mimi na mahali pa kwenda. Wale ambao mlikuwepo kwenye semina, niliwaambia mpaka nishaandaa hotuba ya kuzungumza mbele ya mkuu wa mkoa. Oh, sadaka hii ya Pasaka ni kifo cha Yesu msalabani. Kazi yake kubwa ni nini? Kumtia mtu moyo. Dhambi ikisha, moja ya vitu inaharibu moyo wa mtu. Na Mungu akija mahali ili akae mahali, anahitaji mioyo ya watu. Kwa hiyo sadaka hii ilitolewa ili kuwatia moyo hawa watu, kukarabati mioyo, kurudisha tumaini la Mungu ndani yao. Na ndicho ambacho Yesu mchana wa leo amekusudia kukwambia, na ndicho ambacho Yesu mchana wa leo anaweza akakifanya. Maana kufa kwake pale msalabani ni kwa ajili ya kuuponya moyo wako, kurudisha tumaini lililokuwa limepotea. Tumaini gani? Dhambi ilipoingia iliondoa tumaini la maisha milele, iliharibu mfumo wa maisha. Lakini Yesu alipokufa msalabani, maana yake nini? Anarudisha tumaini. Hebu mwambie Bwana, pokea tumaini la Bwana. Pokea tumaini la Bwana. Sasa kimalengo, kwa sababu nahubiri na kukufundisha kimalengo, sadaka ya Pasaka ambayo leo naitoa, lazima ndani yake uiambie sadaka, sikia, na kuambatanisha na ibada hii ya leo. Wewe ni sadaka ya Pasaka, ninakuambatanisha na sadaka kuu ya Pasaka iliyotolewa. Unirudishie tumaini mahali hapa. Inawezekana umekata, hauna tumaini kwenye ndoa. Iambie hiyo sadaka, wewe sadaka, sikia, Nirudishie tumaini lililokuwa limekufa ndani yangu, nirudishie tumaini lililokuwa limeharibika, nirudishe kwenye ahadi za Mungu, maana ahadi za Mungu tunazipata kwa kumwamini Mungu peke yake na tena kwa imani. Hivi kuna mtu ananielewa? Hebu mshangilie Bwana Yesu. Watu wa Igunga, mwage mnaitikia amen kwa mstari wa 12, mstari wa 11, verse 11, 12. Kwa sababu ya muda naomba tu niende haraka haraka nizungumze alafu tuombe. Sadaka ya Pasaka inampa utayari, inampa mtu utayari ndani yake. Nimelizungumza hili kutoka kwenye kipengele kile kule, lakini nataka nikupe tena upande huu wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasomaji wa Biblia mpo?
Amina.
Mnaelewa wana wa Israeli walitakiwa kukaa miaka mingapi utumwani? Mnaelewa wana wa Israeli walitakiwa kukaa miaka mingapi utumwani? Hamjui. Amen, ubarikiwe. Miaka 400 wale ambao mlikuwa mjui. Lakini walitoka baada ya miaka mingapi? 430. Miaka 30 si kaumri ka mtu. Na hawa jamaa hawakuwa na pressure. Ngoja nikwambie, moja ya vitu ambavyo shetani anavifanya, adui anavifanya, ni kuua roho ya utayari. Enendeni kwa hekima mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Tafsiri yake nini? Kwamba inatakiwa tutembee ndani ya majira na nyakati ambazo Bwana ameziamuru. Yaani laana unazozijua wewe, sadaka ya Pasaka imeshatoa, inaondoa, haipo tena. Nini kinahitajika? Kuiamini sadaka ya Pasaka na kujiunganisha na Pasaka, kumwamini Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu, kumkiri na kujiambatanisha naye. Unajiambatanisha naye kwa namna ipi? Toa sadaka. Ukiona mahali Mungu aliweka sadaka, na wewe toa sadaka. Ukiona mahali Mungu alitamka, alikemea, na wewe kemea. Ukiona mahali Mungu aliweka utaratibu, ufuate utaratibu. Jiambatanishe na matendo ambayo Mungu aliyatenda kwa kutenda kwa mfano wa hayo matendo. Nisikilize, jiambatanishe na matendo ambayo Mungu aliyatenda kwa kutenda kwa mfano wa hayo matendo. Mungu alitoa sadaka, toa sadaka. Ni uaminifu sana kwa Bwana. Miaka mingi wala haujaanza, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa ajili ya hawa watu. Harakisha mama, harakisha. Mungu akupe pesa, harakisha. Ya kwamba kuna mahali hawafiki, wanapanga mipango, lakini Bwana mipango yao haitimii. Wanapokusudia ya kwamba tukipata mpenyo fulani tutalitenda jambo hili, lakini Jehova hawalitendi. Uliyenipa kusimama na kunena neno hili, ninaomba kwa ajili ya wamama hawa, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana, kila aina ya uharibifu ambao adui ameuachilia unaoharibu nguvu ya utekelezaji wa mipango yao, Yes, na haribu laana zinazozuia mipango yao, Yes, navunja kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu aliye hai.
E Bwana, wanapopanga mipango, na achilia nguvu ya utekelezaji wa neno lako. Nafungua miguu yao, nafungua nyao zao, nafungua mikono yao, nafungua macho yao. Yes, fedha zinapokuja, nafasi zinapotokea, miguu yao iwe tayari, miguu yake iwe tayari kuelekea huko kwa damu ya Yesu. Mikono yake iwe tayari kushika kwa jina la Yesu aliye hai. Na achilia nguvu yako e Bwana, nafungua miguu, vifungo vinavyozuia utayari kwa damu ya Yesu vipate kumwachia nira na kamba za uonevu za yule adui zipate kukatika na kumwachia kabisa kwa damu ya Yesu. Nafasi, fedha zinapotokea, yes,